Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kuzungumza na nyie habari ya maudhuu muhimu sana, maudhuu ya kushika dini. Watu wengi na hasatan vijana wetu mashallah wanafata yani mtindo mzuri, as-sirat al-mustaqim, katika mambo ya dini, na sisi tunawashaja, sisi tunataka waendeleze katika mambo ya dini, lakini lazima tujue mambo fulani katika mambo ya kushika dini. Na mimi nitakuhadithieni nilivyotaka kushika dini. Mzee wangu Mwenyezi Mungu amhifadhi kaniambie nini? Kaniambie, mwanangu, hii njia unaofuata ni njia ya sawa, lakini nataka kukujulisha mambo mawili. Kitu cha mwanzo, lazima uchukua kila kitu duniani pole pole, maanake wanavyosema kwa kizungu step by step. Wewe ulivyotaka kushika dini mwanangu, umekaa ukapumzika, ukauliza, ukasoma mpaka ukakinai kama hichi kitu ni sawa. Kwa hivyo ukitaka kubadilisha maisha yako kushika dini, hivyo hivyo pole pole, kidogo kidogo, kidogo kidogo mpaka ufike. Ukibadilisha kila kitu maisha yako kwa mpigo mmoja, basi utapata tabu na utachoka na utaacha na utarudi vile vile ulivyokuwa mwanzo. Hii ndo nasaha ya mwanzo ananipa mzee. Kitu cha pili akaniambia, usijaribu kubadilisha watu wote wafanye kama wewe, kwa sababu kama wewe ulivyofika katika hii njia, hamna mtu kakulazimisha, hamna mtu kakukandamiza, basi na watu wengine hivyo hivyo pole pole watafika inshallah. Na katika kushika dini, ndugu zangu, kabla hatujaanza kwa sura na mavazi, unaanza kusafisha nyoyo, kwa sababu hapa ndo msingi wa imani. Unaweza ukawa wewe ko nje, hali yako nzuri, sura yako nzuri, unaonekana mtu ulioshika dini, lakini ko ndani roho bado ina maradhi chungu nzima. Kwa hiyo anza ndani, alafu kilokuwa ndani kizuri kinatokeza nje. Alafu nataka kukumbieni ndugu zangu, siku hizi yani lilasaf shadid, wengi wanataka kushika dini lakini hawataki kusoma, na hivi vitu viwili haviendi pamoja. Huwezi wewe ukamwabudu Mwenyezi Mungu na wewe ni jahil. Lazima usome, lazima ujilimishe, upate kujiendeleza katika dini. Leo unaona watu sana wanafata Google. Ukitaka kushika dini ufate alim, usifate Google, kwa sababu leo mimi naweza kaandika katika Google, naweza kaandika nachotaka na watu watakuja watafuata, watasema Sheikh fulani kasema hivi, kumbe ni mtu alikuwa jahil kaandika. Lakini ukimfuata alim, kwa hiyo wewe una uhakika kama huyu mtu ni alim, ana ilmu yake, anajua, na mimi na uhakika ukamili kama huyu mtu atanisaidia na atanifaa. Na kitu kingine ndugu zangu ni kazi ya fatwa. Watu wengi wanapenda kutoa fatwa. Ukishashika dini kidogo, sio maana yake wewe ushafika daraja unaweza ukatoa fatwa. Kwa hiyo daiman mtu akikuuliza kitu lazima urudi kwa maalim au urudi katika vitabu vyetu vilokuwa vinazungumzia mambo haya. Na fi nihaya, ndugu zangu, nataka kukumbieni kama njia ya dini ni nzuri, lakini sio lazima uwe mwenye askari, kwa sababu watu wengi wakishakuwa wameshika dini hawacheki, hawazungumzi na watu wengine, wanaona watu wote kafiri, wanaona watu wote wabaya, wanataka kubadilisha ulimwengu mzima. Hiyo sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukitaka kweli kuwabadili watu, basi fanya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawanasaha watu kwa ukimya, kwa vitendo vyake vizuri, watu wanaathirika, wanamfata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.